Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Unajua, unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Kwa niaba ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba na kampuni ya Vunja Bei, naomba niwashukuru wanahabari wote ambao mmefika katika mkutano huu wa leo na mmekuja kwa wingi sana. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii pia kushukuru vyombo vyote ambavyo vinaonesha tukio hili mubashara kwa maana ya live moja kwa moja, na hivyo tunajua Watanzania kwa mamilioni wanatuona sasa hivi wakati tunafanya hili tukio. Kama mnavyofahamu, klabu ya soka ya Simba msimu huu uliomalizika tuliingia katika mkataba wa kihistoria na kampuni ya Vunja Bei, mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 2 ambao ndio mkataba mkubwa kuwahi kutokea katika historia ya Tanzania linapokuja swala la mauzo ya jezi na vifaa vingine vya kimichezo. Kwa hiyo ule ulikuwa ni mkataba mkubwa sana na utekelezaji wake sasa ndio unaanza wakati huu. Na ni muhimu sana kuambia kwamba hii biashara ya jezi na vifaa vya michezo ni biashara kubwa sana duniani. Simba ndo tumeanza kwenda kwenye mwelekeo huo sasa hivi wa kuangalia biashara ilivyo. Sisi Simba kwenye miaka ya nyuma tulikuwa na kampuni ya UHL Sports kama mnavyofahamu, walikuwa na sisi kwa muda tulikuwa nao kwenye kazi, walifanya kazi, tumemaliza, wamepata mafanikio na sisi tulikuwa sehemu ya mafanikio waliyopata na tunawashukuru. Na leo umefika wakati ambao tunafungua ukurasa mpya na Vunja Bei, na Vunja Bei wamefanya uamuzi mzuri sana wa kuweza kushirikiana au kufanya biashara na timu sasa hivi mashuhuri kuliko zote Tanzania, timu mashuhuri kuliko zote katika Afrika kwa sasa. Na hii sio maelezo yangu, ni maelezo kutoka katika mitandao mbalimbali. Na hii biashara ya jezi na biashara ya vifaa vya michezo kwa sasa value yake dunia nzima inakaribia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 34.7. Hii ni sawasawa na zaidi ya shilingi trilioni 80 za Tanzania. Hii maana yake ni kwamba ukichukua hela yote ambayo inazunguka Tanzania, inajenga barabara, inajenga hospitali, inajenga shule na kila kitu, ukizijumlisha mara mbili yake tunapata value ya biashara ya jezi na mambo mengine duniani. Kwa hiyo jambo la furaha sana kwamba fursa hii kwa Simba tulimpa Fred Vunjabei na kampuni yake, Mtanzania mwenzetu, kijana. Kuna dhana kubwa sana kwamba vijana wa Kitanzania hawawezi biashara, vijana wa Kitanzania wamekabwa kabwa na mazingira ya kimfumo na kila kitu. Kwa hiyo Simba imetoa fursa kwa Fredi, na nyewe wote mnamfahamu Fredi. Hii Simba sio mara ya kwanza, maduka yake ya Vunja Bei yanajulikana nchi nzima, na mtaona tuna matumaini makubwa mtaona faida ya klabu ya Simba kuamini vijana wa Kitanzania, kuamini Watanzania wenzao kwa ajili ya kufanya hii biashara kubwa. Watu wengi kutoka nje walikuwa wanatamani kufanya biashara na Simba, lakini ulikuwa ni uamuzi sahihi wa uongozi wa Simba kumkaribisha Fred Vunjabei pamoja na familia yake nzima kuja kufanya kazi na Simba. Kwa hiyo leo tuna matukio makubwa hapa mawili. Tukio la kwanza atakuja hapa Fred mwenyewe Vunjabei atakuja kuwatangazia lini sasa tunafanya uzinduzi wa jezi rasmi za Simba kwa ajili ya msimu ujao wa ligi ndani na kimataifa. Ataeleza jezi zinapatikanaje, ataeleza uzinduzi utafanyika lini, utakuwaje na kila kitu. Fred mwenyewe yuko hapa mnamuona, lakini pia tuko na Whozu. Whozu ni miongoni mwa wanamuziki maarufu wa Tanzania na Afrika. Yeye ana tukio lake la kipekee ambalo ni miongoni mwa zile hamasa za kuelekea katika Simba Day. Kama unavyofahamu, miaka yote Simba ilikuwa inafanyika, Simba Day ilikuwa inafanyika mwezi wa 8, tarehe 8 mwezi wa 8, lakini kutokana na mafanikio ambayo Simba imeyapata kwenye mashindano ya kimataifa mwaka huu, sherehe zimesogezwa mbele. Kwa hiyo huko nyuma tulikuwa tunatamba mwezi wa 8, mwaka huu kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 19 mpaka tarehe 25 kwenye ile mechi Simba ndio itakuwa inatamba. Kwa hiyo Septemba ni mwezi wa Simba, tuchukulie kwamba huu ni mwezi wa Simba na leo ndio tunaanza rasmi na tunaanza na Fred Vunjabei. Kwa hiyo Whozu yupo ana jambo lake mtalisikia, jambo la kipekee kabisa na mtaona namna ambavyo Simba inapiga hatua katika hatua mbalimbali. Lakini pia kuna Mwijaku, mwandishi mwenzetu, lakini pia ni mwanafamilia ya Simba na mwanafamilia pia ya Vunjabei, naye atakuwa na mambo yake hapa ya kuzungumza. Kwa hiyo bila kupoteza muda sana, naomba nimkaribishe Fred, yeye leo ndio nyota wa mchezo. Unaweza kupumzika. Okay. Wana Simba, mmemsikia Fred.
Mimi nimeona nguvu ya wanasimba wakati wa uzinduzi wa Simba App. Katika masaa 72 ya kwanza zaidi ya wanasimba 50,000 wameingia kwenye Simba App. Na mwekezaji wetu, mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji, alisema kila siku kwamba hapa Tanzania washabiki wa mpira wenye uwezo wa kifedha na ambao hela yao kwenye Simba kwenye timu yao haiwaumi ni washabiki wa Simba. Fred leo ametupa changamoto. Anasema anataka aone ukubwa wa Simba kwenye hizi jezi. Mimi nadhani tumuoneshe Fred kwamba Simba ndio timu yetu. Huo mzigo alioleta unatakiwa ukamilike. Tunakwenda kwenye Simba Day. Shabiki wa Simba, na leo nimeangalia tarehe 1 leo. Kwa hiyo kwa wale ambao mwisho wa mwezi ambao mazuri, mzigo utakuwa hujakata bado. Kwa hiyo weka akiba, hakikisha kwenye Simba Day popote pale ulipo siku ya Simba Day, unaweza kuwa unakaa Rukwa, unakaa Kigoma, Mwanza, nunua jezi yako, vaa siku ya Simba Day. Nchi nzima jezi zitapatikana kwa wakati ambao unatakiwa. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba hizi jezi ni za kwetu, na nadhani shabiki wote wa Simba kazi yake kubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba yuko kwenye Simba App, lakini pia ana jezi ya Vunja Bei. Na tunashukuru Fred kwa hiyo ofa aliyotoa ya kununua jezi. Kwa hiyo ukienda kununua tiketi yako kwa kuingia Simba Day tarehe 19 unapunguziwa bei ya jezi, na bei itatangaziwa ile siku ya uzinduzi. Sasa shughuli kama hii, kuna jambo nilisema, kuna jambo lingine zuri ambalo linatokea kwenye kwenda kuongeza hamasa ya Simba Day, lakini hamasa kwenye ile zoezi zima la kuuza tiketi na jezi.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu. Iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Unajua, unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Bwana, hebu niimbie ile ngoma ya Diamond Platnumz, nenda kamwambie.
Unajua mimi kwenye mambo haya.
Kumbushane kidogo enzi zile.
Mwanangu.
Kamwambie.
Nenda kamwambie. Aha. Mwanangu.
Hiyo hiyo.
Tukaushie.
Penya au sio?
Basi kawaida mwanangu ameshaisikia.
Jina nani mwanangu?
Mimi naitwa Saleh.
Saleh.
Yeah.
Bwana, maeneo gani haya?
Yeah, haya maeneo ya Mwembe Yanga. Yeah.
Ndio maeneo ya kujidai au sio?
Maeneo yetu ya kujidai yani.
Waifu akikukorofisha nyumbani unakuja kwenye upepo hivi unatulia.
Natulia hapa, relax kidogo, napoteza poteza muda, alafu nachomoka zangu Swahilini.
Fika kule nyumbani hasira zote zimeisha.
Kama kawaida. Bwana poa.